Kitabu cha Kiswahili 291.
Turaririmba indirimbo y'igiswahili 291.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa rohoni. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalabani. Imba dhambi, dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu.
Na Mungu alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu. Na mwamba Mwokozi sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifili. Na kusifu Yesu unayenipenda daima na kushangilia. Dhambi zimetundikwa msalabani,
alipojitoa
Mwokozi alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu.
Alidharauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu. Tutaenda kusoma Zaburi ya 51
Turasoma Zaburi 51 umurongo wa mbere
mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9.
Gushika kuri 9.
Unirehemu, e Mungu, sawasawa na wema wako, sawasawa na wingi wa rehema zako, uzime makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, na kunisafisha na dhambi zangu. Maana ninajua makosa yangu, na dhambi yangu ni mbele yangu daima. Nimekukosea wewe peke yako na kufanya yaliyo mabaya machoni mwako, ili ujulikane kuwa mwenye haki wakati unaposema na kuwa safi wakati unapotoa hukumu. Tazama, niliumbwa katika hali ya uovu, na katika makosa mama yangu alinichukua mimba. Tazama, wewe unataka kweli moyoni, na kwa siri utanijulisha hekima. Unisafishe kwa hisopo na nitakuwa safi. Unioshe na nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, ili mifupa uliyovunja ifurahi. Ufiche uso wako usitazame dhambi zangu, na uzime maovu yangu yote. Amen. Tutaenda kuomba msamaha.
Turagenda kwisabira imbabazi.
Kila mtu anajua yote alitenda katika wiki yote.
Kila muntu arazi ibyo yakoze,
Utaenda kujiombea msamaha, na wale ambao wako tutawatia mikononi mwa Mungu.
urisabira imbabazi. N'abarya batariyo turabashyira mu maboko y'Imana.
Karibu kwa maombi.
Kaze ku masengesho.
Yesu Kristo, tunakuleta mbele zako.
Jehova Musiri Mana.
Mbele zako
Hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Alfa tena ni Omega, ni kimbilio tena ni msaada. Ni nani aliye kama na wewe, mwenye nguvu, mwenye uwezo, unayejaa wingi wa neema, unayejaa wingi wa rehema, mwenye upendo wa ajabu? Bwana, kwa wingi wa neema na wingi wa rehema zako Bwana, tunashuka chini ya kiti chako cha rehema, tukiendelea kuomboleza na kulia, maana tumetambua udhaifu wetu, tumetambua kushindwa kwetu, ya kwamba ni kweli hatufai. Ndio maana tunashuka, tunaomboleza, tunalia. Naomba Bwana utuhurumie. Ni wale wanadamu walio kazi ya mikono yako Bwana. Kwa udongo sisi tumetoka, ni kwa neema na rehema, ni kwa huruma tu, mfalme wa amani. Ndio maana tunasimama mbele zako Bwana. Ungelihesabu njia zetu, mawazo, manunguniko, mafadhaiko, ni nani yule mwanadamu angelisimama mbele zako Mfalme? Maana sote tumefanya dhambi na tukapungukiwa na utukufu wako. Ndio maana tunashuka, tunaomboleza, tunalia. Kwa damu yako Yesu utusafishe, kwa damu yako utuoshe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili tukubaliwe machoni pako mnapo siku ya leo, ili tusimame tena mbele zako mnapo siku ya leo. Ee mtakatifu wa takatifu, Mungu usiye na taka, wanaokuja kwako wanakuja katika hali ya kujitakasa. Ndio maana tunakuomba Bwana utuoshe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ibada yetu ikubaliwe machoni pako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante, maana wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Alfa tena ni Omega, ni kimbilio tena ni msaada. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tumeendelea kuliinua kanisa lote zako Mfalme. Wewe ni Mungu usiye na taka, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Maandiko yamesema tuwe wakamilifu kama vile Baba yetu alivyo mkamilifu. Tumetambua udhaifu na kushindwa kwetu, ya kwamba sisi ni wenye dhambi, hatufai, hatustahili hata kusimama mbele zako, bali kwa wingi wa neema na wingi wa rehema Bwana tumekuja, tumeshuka, tunaomboleza, tunalia, tukiomba Mungu utuhurumie, maana ungelihesabu njia zetu, ni nani mwanadamu angeliweza kusimama? Ungelituhukumu sawasawa na matendo yetu, ni nani yule mwanadamu angelionekana mbele zako mnapo siku ya leo?
Ndio maana tunaomba Bwana utuhurumie, tunaomba Bwana utusafishe kwa damu yako Yesu, utuoshe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni mengi tumetembea ndani katika wiki hii, ni mengi tumeyasema hata yasiyokurudishia utukufu, ni mawazo mengi tumeyakaribisha yaliyo kinyume na mapenzi yako. Mengi tumetazama kwa macho yetu Bwana kinyume na mapenzi yako. Mungu utuhurumie, Mungu utusamee, hata matendo yote tumeyatenda yaliyokuchukiza Mfalme. Bwana utuhurumie, Bwana uturehemu. Maneno yote yasiyofaa, badala ya kufariji tumekuwa wenye kuhuzunikisha wengi. Bwana utuhurumie, maana tumenena kwa hila. Yesu utusamee kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tumetembea kinyume na mapenzi yako Bwana. Tumekuwa wadhaifu na wavivu katika kazi na huduma zile ulizotuitia. Bwana utuhurumie, Bwana utusamee. Tumekaribia, tumefika ndani ya hema lako takatifu. Tuhurumie ili tupewe kibali machoni pako mnapo siku hii ya leo, ili maombi dua zetu zikubaliwe mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mawazo yetu yaliyokuwa kinyume na mapenzi yako Bwana sasa yakubaliwe mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante, maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Achilia rehema na neema yako Bwana kwa kila mmoja ambaye amekuja mbele zako. Achilia neema na rehema zako kwa wale wote ambao wangali manjiani, maana nao ni wana wa watu Bwana. Kwa wingi wa neema na rehema zako, sote utusamee, sote utuhurumie, sote utusafishe, sote utuoshe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utuokoe na ile mitego ya ule mwovu shetani, utuokoe na kiburi, utuokoe na majivuno, utuokoe na hasira, utuokoe na hukumu, maana yale yote ni machukizo mbele zako, na yote Bwana tumetembelea ndani. Mungu tuhurumie, Mungu tusamee, utukubali tena katika siku ya leo. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Imba juu wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu za dunia, Bwana amewaondolea yote. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia, Help me.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kama uko na furaha shangilia Bwana. Ndani.
Muri aka kanya dushyizemo tugomba twakira abashyitsi bacu.
Ni muda wa kukaribisha wageni. Tunataka kupokea wageni.
Tugomba twakira abashyitsi bacu.
Mkanisa yetu tunapenda wageni.
Mu ikanisa yacu turakunda abashyitsi.
Kwa hiyo kama uko mgeni, kama ndio tu la kwanza kufika hapa, wala kama uko na muda mrefu hatukuoni, tutafurahia ukisimama
Kuri ibyo ni muri umushyitsi, nimba ari ubwa mbere ushika ngaha canke haheze igihe kirekire tutakubona, tunezerwa uhagaraye utubwire izina ryawe naho wavuye.
na utuambie jina lako, utuambie mahali unapotoka. Karibu sana wageni.
Kaze abashitsi.
You!
Amen.
Nditwa Bukuru. Mba muri Columbia, Missouri. Nezerewe kuraba mama wanje. Happy to.
Amen.
Amen.
Anasema si anaitwa Bukuru na anatokea Missouri, alikuja kuangalia familia yake pale, mama pastor.
Amen.
Karibu sana Bukuru.
Kaze cyane Bukuru.
Asante sana kwa kutuangalia
Urakoze cyane kuza kuturaba na kaze n'ubundi munsi.
na karibu tena siku nyingine. Oh, tutamkaribisha mgeni wetu.
Turakira umugeni wacu.
Sisi sote tutasema 1 2 3 na tunajua cha kufanya.
Twese turavuga rimwe kabiri gatatu turamenya ibyo gukora.
1 2 3.
Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi. Amen.
Tukaribisha waimbaji wa sifa na maabudu.
Turahaye kaze praise and worship team.
Sifa na maabudu, karibu mtuburudishe.
Praise and worship kaze.
Na kanisa wote tutasimama tupate kumsifu Mungu.
N'ishengero ryose duhaguruke duhimbaze Imana yacu.
Kanisa tusimame.
Kanisa duhaguruke.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. Tunaenda kutingiza kiti cha enzi siku ya leo.
Tugomba duhimbaze Imana yacu tunyuganze intebe y'ubwami.
Bwana Yesu asifiwe. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Oh, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Chezea Bwana, Nakokweya. Simbanga na loboko Yesu soki otiki ngai nakokweya. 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 Ngai nakokweya.
Bonna bajjudde olw'abaana bo n'okusabulula buli kimu kye baaziika Mukama Katonda wange, sibukula kati mu linnya lya Yesu Kristo. Yokya kati buli pulaani ze badde bategeka, yokya kati buli pulaani ze badde bategekera obulamu bwaffe. Bonna bajjudde nga bayita amannya gaffe, saza mu linnya lya Yesu Kristo gwasinga byonna. Leka gw'osobola okudda n'okwokya, leka gw'osobola ogenda n'okusumulula, tewali n'omu akwekana Kabaka w'abakabaka. Leka gw'osobola ogenda n'okusibukula byonna basindika okuva mu mayanja, byonna basindika okuva mu malalo, leka gw'osobola ogenda n'okusibukula, leka gw'osobola ogenda Mukama Katonda wange n'okwokya. Leka fekka tetujja kusobola, leka fekka omulabe Sitaani abajja kutuyinza, leka baleme kuseka olw'okudda emabega, leka baleme kuseka olw'okulemererwa kwaffe, leka baleme kutubuuza nti Katonda gwaliwa, leka gw'osobola okutulwanirira, kubanga ogambye tolitulekerera Kabaka w'abakabaka, gw'onoobeeranga naffe Mukama Katonda wange, ogambye tunaakunoonyanga gw'ojja kulabika. Laba olunaku lwaleero twerekereza buli kimu okujja okusiikinga Mukama Katonda wange, laba nga twerekereza buli kimu okujja okunoonya Kabaka w'abakabaka. Leka osobola otujjuza olunaku lwaleero, leka gw'osobola otujjuza olunaku lwaleero, leka tuleme kuddayo kyekimu Kabaka w'abakabaka, gw'osobola otusitula leka tuleme kuddayo ku level gye twaze nayo gwasinga byonna, tewali n'omu akwenkana Kabaka w'abakabaka. Leka gw'osobola ogenda n'okuwonya abalwadde bonna, leka gw'omukono gwo guleme kuba empalayi, ogambye gwe musawo w'abadokita, yegwe ddagala Mukama Katonda wange okukira amadagala gonna, leka gw'osobola ogenda n'okuwonya, leka gw'osobola ogenda mu birwadde ebiri Mukama Katonda wange, leka gw'osobola ogenda mu biri Mukama Katonda wange ebirimu endwadde, leka gw'osobola ogenda n'okutereeza, leka gw'osobola ogenda Mukama Katonda wange n'okukola sajjale watali kiso, leka gw'osobola ogenda n'okukola blood transfusion awatali musaayi, tewali n'omu akwenkana Mukama Katonda wange, osaanidde okusinzibwa n'okutenderezebwa. Programu y'olunaku lwaleero ngitadde mu mikono gyo, obuweereza bw'olunaku lwaleero butadde mu mikono gyo, leka ye asobola okubula, leka osobola okwogera n'okudda mu ye, leka Kabaka w'abakabaka ye asobola okubula, leka osobola okukyulisa ekigambo ky'olunaku lwaleero, tewali n'omu akwenkana Mukama Katonda.
Hakuna Mungu kama na wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa yote umekwisha kutenda na yale utaendelea kutenda. Haleluya. Asante Yesu. Tunaomba mkono wako uonekane. Mkutano wa leo, Mungu uonekane. Tenda kazi yako. Waliokuja wamefika na nguvu za giza, acha waone mkono wako. Walio kama na nguvu za giza, acha waone mkono wako. Leo ni siku ya neema, acha neema yako ishuke mahali hapa. Haleluya, haleluya. Asante Yesu. Tembea, tembea, onekana Baba. Neema kwa
Acha mkono wako ufanye kazi. Yesu Kristo, acha miujiza Bwana na ishara zionekane siku ya leo. Waliokuja wagonjwa, acha wakuone. Waliokuja na madhaifu, acha wakuone. Waliokuja wenye shida tofauti,
Baba, Mungu wetu mtakatifu,
acha utende kugusa. Bwana wa kugusa ni wewe. Mkono wako utaonekana. Mkono wako unagusa mahali mwanadamu asipoona. Mkono wako unatenda mahali mwanadamu asipofahamu. Mkono wako unagusa na kutenda miujiza. Acha Bwana uguse mmoja kwa mwingine siku ya leo. Acha ugonjwa kwa mwingine akuage. Yesu we,
Mkono wako mahali walipo kwa jina la Yesu. Tunaleta Baba hata mahitaji ya usalama wa ulimwengu mzima.
Alfa na Omega ni wewe Bwana. Nani kama na wewe siku ya pekee? Unastahili kuinuliwa na kutukuzwa. Sifa ni zako zinakustahili Yahweh. Sifa ni zako zinakustahili Baba yetu. Sifa ni zako zinakustahili Mtakatifu. Sifa ni zako zinakustahili El Shaddai. Sifa ni zako Elohim. Rasta mpereka. Rikaisa ile menekide. Jehova Nisi, Mungu mponyaji, gusa taifa lako. Hawa wanaosumbuka na madhaifu yote, gusa na kutenda kazi. Rasta ile menekide. Magonjwa yasiyoonekana, Yesu gusa na Hata mmoja. Unasema wewe unashusha mvua kwa wazuri na wabaya. Acha mvua yako ya mchana wa leo Bwana iguse kila yeyote amekanyakisha mguu wake mahali hapa, hata na wengine waliokuwa nje, uwatendee mema na wakujue, wakushuhudie, waseme asante kwa kazi kubwa unatenda. Asante Yehova, asante Bwana, asante Yesu, asante kamanda wa vita. Yesu uko mwema. Asante Kristo wa Nazareti, asante El Shaddai, asante Menegride Rite Saile Menegride. Asante Bwana, asante Menegride, asante Menegride. Bwana, kazi ni yako, kazi sio mwanadamu, kazi ni ya kwako El Shaddai. Asante Jehova, asante Menegride. Yesu uko mwema. Upendo wako ni mkubwa kwa mataifa, upendo wako ni mkubwa kwa wanadamu. Asante Yesu, endelea kutupenda na kutushughulikia, endelea kutujali usiku na mchana, kukusifu na kukuabudu. Asante Yahweh, asante Bwana mwenyewe.
Lako litukuzwe Bwana, pokea sifa.
Pokea sifa. Bwana, pokea sifa.
Jina lako Bwana,
Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa.
pokea sifa.
Pokea sifa. Bwana, pokea sifa.
Jina lako Bwana,
Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
amena. Sifa kwa Bwana. Haleluya kanisa.
Amen.
Furaha iko? Kama furaha iko basi tupepee miguu.